Dogo Janja ni mshikaji wangu sana, na nafikiri naye pia kama anaangalia, tafadhali Dogo Janja, naomba utakapoanza kutafuta MC wa sherehe yako, tafadhali naomba usinikose. Mimi nije nitawapamba sana wewe na mama yetu Uwoya. Kwanza uchaguzi, ningemsifu Dogo Janja kwa ajili ya uchaguzi mzuri wa bila kuangalia watu wanasema nini. Unajua watu, unajua most of the time, bana mimi naoa na Dogo Janja. Unamuoa mtu yule, unajua kitu, kuna vitu ambavyo ningeshindwa ama vitu ambavyo nitashindwa. Ni pamoja na ambavyo sitosema pale. Ni pamoja na kumwambia sasa naomba bwana harusi ambebe bibi harusi. Kwa sababu hiyo sasa hebu tuwe serious. Hebu bwana harusi ambebe bibi harusi, lakini mimi naona kama nani sana. Angeanzia wapi? Lakini ningemsifia sana Dogo Janja kwa uchaguzi wa kuto kuangalia watu wanataka nini, watu wanafikiria nini, kuangalia yeye anapenda nini. Na Dogo Janja toka kwa mdogo amekuwa anampenda sana Irene Uwoya. Na hata kuna post zake nyingi sana amesema nilikuwa nampenda toka zamani. So that's very nice kwa sababu anakuwa na msichana ambaye anamfikiria na nini. So ningepata tabu kumwambia mbebe, na ningepata tabu kumwambia Dogo Janja pale alipo bila bibi harusi kuinama ambusu, kwa sababu hiyo labda angefanya au aloke mwa, au sijui afanyaje, au stuli unaweka pale chini anapanda kuja stuli mwa. Lakini Dogo Janja na Irene Uwoya, salute. Kwanza mimi ninachotaka watu wajifunze kutoka kwangu, nataka watu wajifunze kwamba no matter anafanya sasa hivi kazi gani, kwa sababu Tanzania ndio sehemu ambayo huwezi kufanya kazi unayoipenda toka ukiwa mdogo. Unaweza kuwa kuna kazi nyingi yoyote ambayo unaifanya sasa hivi ili kuweza kuishi. Lazima ujue kichwani mwako kwamba kabla hujafa ni lazima ufanye kazi unayoipenda, kazi ambayo ipo ndani ya moyo wako. Kwa mimi, pamoja na kwamba nilikuwa mwalimu wa sekondari kwa miaka 6 7, lakini nilifikiria, nikatafakari na nikabadilisha maisha yangu kwa kuamua kuwa mchekeshaji. Nikaacha kazi yangu ya walimu, nikahama Dodoma, I'm a Swaswa boy as you see.